Gani mtazamaji wa Nje ya Box TV, karibu sana kwenye Trending Buzz. Ni kipindi ambacho kinakuletea stories tofauti tofauti ambazo zimemake headlines kwenye mitandao ya kijamii. Tunafahamu kabisa kwamba kila tarehe 14 ya mwezi wa pili, of course huu ni mwezi wa mapenzi, si ndio? Kibongo bongo tunasema ni mwezi wa mapenzi ama ni siku ya mapenzi duniani, lakini kimombo wenyewe wanasema ni Valentine Day. Sasa tukianza na story ya Jux ambayo imemake headlines kwenye mitandao ya kijamii kibongo bongo, ni kwamba Jux pamoja na Priscilla wamefanikiwa kufunga ndoa ama kufunga harusi, tuseme pingu za maisha, si ndio bana? Jux bana, historia yake fupi ya mahusiano, moja kati ya mahusiano ambayo alishawahi kuyadate huko nyuma ambayo alikuwa amemake headlines, alitrend kwa kipindi kirefu sana, ni kati yake ya Jux pamoja na Vanessa Mdee. Tunafahamu kwamba Vanessa alimdate Jux, si ndio? Lakini baada ya muda wakaja waka break up. Baada ya ku break up, Vanessa alipata bahati ya kufunga ndoa na Rotimi, ambaye Rotimi yeye ni Nigeria ambaye anaishi nchini Marekani. Lakini at the same time baada hapo ku break up kati ya Vanessa pamoja na Jux, Jux aliishiishi kidogo hapa, unajua zile, lakini dakika za mwisho naye Jux kapata bahati, Mungu amemwangalia kwa mkono mwingine wa bahati, kwa hivyo kapata bahati ya kufunga ndoa na Priscilla, si ndio? Wamepata bahati ya kufunga ndoa na Priscilla, which is ni kwamba ni kitu kizuri, sio kitu kibaya. Na ukizingatia pia jana Jux kajaribu kumvalisha pete ya uchumba mpenzi wake ambaye ni Priscilla maeneo ya Mbezi Beach pale maeneo ya Ramada Hotel, lakini pia ametangaza kwamba itafanyika ndoa nyingine ambayo itakuwa ni ndoa ya kiutamaduni ambapo itafanyika kule nchini Nigeria. Tamaduni ambazo zitatumika ni tamaduni za Kinigeria. So big time to you Jux, kwa kupata mpenzi ambaye umempenda na kufunga naye pingu za maisha. Big time to you. Asante sana.